Mungu wa mbinguni amenisemea kitu, akasema nitaiponya Mugumu, nitaacha alama. Asante, shusha mkono. Leo ni siku ya tatu, kwa sababu juzi tuliongea kwa dakika 10 tu, na ndivyo Mungu alivyokusudia. Na hizo dakika 10 tu juzi alitenda yale aliyoyataka Mungu aliyoko juu mbinguni. Jana ni kama ametoka juu mbinguni akaja hapa. Leo ni siku utayaona ambayo hautaweza kusimulia. Ni wakati wa Mungu kuitokea Mugumu. Kwa muda wa lisaa moja litakalofuata, kila jema, kila jema kwenye maisha yako. Hawajawahi kufahamu kwamba Mungu aliyekuumba amejiandaa kutenda jema la kiwango hicho. Kwa neema nimekuwa kwenye kazi ya kuitangaza hii neema ya Yesu kwa miaka 42 sasa. Huu ni mwaka wa 42 tangu Yesu aliponielekeza kwamba nitangazie dunia habari zake. Na ni mara chache mno kumsikia Yesu akizungumza na mimi jambo ambalo amezungumza na mimi jana usiku kuamkia jana, juzi kuamkia jana. Ni mara chache kwa miaka hiyo 42, ni mara chache. Sikumbuki ni mara ngapi unielekeza alilonielekeza au alilonijulisha juzi kuamkia jana. Juzi kuamkia jana, Mungu wa mbinguni amenisemea kitu, akasema nitaiponya Mugumu, nitaacha alama. Siwezi kukuambia kitu ambacho si cha kweli. Kwa hiyo kama Mungu wa mbinguni hajaniambia hivyo juzi, sidhubutu kukuambia ameniambia. Ameahidi juzi, nitaiponya Mugumu, nitaacha alama. Na sasa hivi wakati nikizungumza hili, ataanza na viziwi, ili viziwi waweze kusikia tunaokwenda kuongea baadaye kidogo. Asante Yesu kuanza kuponya viziwi wote. Atakutendea jambo sio kesho. Vilio vyenu vinakwenda kuisha leo. Watakao kuja kesho vilio vyao vitakwisha hiyo kesho, lakini watakuwa wanazidi kuchelewa. Watakao kuja kesho kutwa wataondolewa vilio vyao kesho kutwa, Lakini watakuwa kesho kutwa wamezidi kuchelewa na misiba yao leo mpaka kesho kutwa ni mbali. Lile ambalo ulikwisha kuliweka pembeni kwenye mawazo yako, na kama una familia na familia yako ulishaliweka pembeni miaka mingi iliyopita, ili linakwenda kubakia ligumu mpaka siku yangu ya kurudi mavumbini. Hilo ndilo analokwenda kulitenda leo. Lile ambalo ulikwisha kuhakikisha usilihangaikie. Labda ni baba alishasumbuka na mke wake, maana hamna kitu kinautesa ulimwengu kama mauti. Jana niligusia habari ya mauti, nikakwambia ni mmoja tu aliyepewa kwenye uumbaji wa Mungu wote mbinguni juu. Kama ungeenda mbinguni juu ambako yuko Mungu aliyetumba na anatutazama hapo kwenye uwanja, utakuta wasiohesabika mbinguni. Wengine wanasikia mbinguni wanadhania kwamba ni mawazo. Mbinguni kuna mji kama unavyoona mji wa Mugumu, lakini jengo moja tu. Ukienda mbinguni sasa hivi utakuta mji kama wanavyosema mji wa Mugumu, nimesema Nairobi, London. Kuna mji mbinguni unaitwa Yerusalemu ya mbinguni. Hakuna aeroplane inaweza kufika huko, lakini ni mji ambao unaushika na mkono hivi, sio mji wa kiroho, sio mji wa kiroho kama roho yako na roho yangu ikitoka huwezi kuiona. Mji wa mbinguni kwa Mungu alioko Mungu ni mji unaoshikika, unaonekana kwa macho yako ulio nayo na macho yangu nilionayo, lakini ni jengo moja tu. Urefu wa hilo jengo kilomita 2500, urefu wa ukuta wake, urefu wa ukuta kama navyosema urefu wa hili jukwaa hapa, na upana wake kilomita 2500. Urefu upana ni sawasawa kilomita 2500. Jaribu kufikiria kilomita 2500 ukipima kamba hapa ukaelekea kusini utaishia mpaka Msumbiji. Si ajabu utaishia mpaka Afrika ya Kusini, kilomita kwa kunyosha, wacha kuzunguka zunguka barabara hivi na pinda pinda. Kilomita 2500 urefu, upana na kupanda juu ukuta ni kilomita 2500. Huko ndiko kuna wakazi wa mbinguni. Mungu yupo kwenye huo mji unaitwa Yerusalemu mpya, Yerusalemu ya mbinguni. Ukienda huko utamkuta Mungu ambaye ni roho. Mungu muumba ni roho, spirit. Lakini huo mji wa Yerusalemu unaushika kama ninavyoshika hiki kitabu. Ndimo kuna jeshi la malaika huwezi kuhesabu. Ndipo kuna hao nao wasoma hapa wanaitwa makerubi na maserafi. Ndipo kuna vyumba vya watakatifu wanaoandaliwa duniani. Hebu nipe masikio yako.
Unasikia kwenye Yohana mlango wa 14, ukianza mstari wa kwanza, unasikia Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza, Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nami naenda kuandalia makao. Nikishawaandalia ninakuja kuwachukua. Kwa hiyo ukienda mbinguni muda huu, wanakutazama, wanatutazama. Mungu ndiye aliyekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Alisema hivi, nitafanya kila nitakalolifanya. Inua mkono wako mmoja juu. Alisema hivi miaka 2000 iliyopita, Mungu aliyekuumba na wewe na mimi akasema, sintasaza chochote. Mimi kama Mungu sintasaza, sintabakiza chochote, ili niweze mwanadamu niliyemuumba kwa sura na kwa mfano wangu kuja kuishi na yeye mbinguni kwangu, sintabakiza chochote mimi kama Mungu, ili niweze kumrudisha mwanadamu aliyepotelea mbali na mimi niliyemuumba kwa sura na kwa mfano wangu, sintasaza lolote. Shusha mkono wako. Ndio maana unasikia kwenye Biblia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Neno alijasema kwa maana jinsi Mungu aliipenda dunia. Unaposoma hilo neno, halijaandikwa kwa maana jinsi Mungu alipenda dunia. Imeandikwa hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Dunia ni sehemu ndogo sana ya ulimwengu. Mungu hajaipenda dunia, Mungu ameupenda ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu una wakazi wawili tu. Ulimwengu una wakazi wawili tu. Ulimwengu una wakazi wawili. Unapozungumza ulimwengu, unazungumza wanakokaa wanadamu, wewe na mimi. Unazungumza anakokaa Mungu. Na Mungu alimuumba mwanadamu afanye maskani yake na yeye milele na milele. Niligusia hilo jana. Kwa maana jinsi Mungu ameupenda ulimwengu. Nilikuwa nakuongelea habari ya kusaza, kusaza, kubakiza. Mungu akasema, jinsi ambavyo nimeupenda ulimwengu nilioumba niishi na mwanadamu, sintabakiza kitu chochote. Kama ni gharama, kama ni gharama kubwa ya jinsi gani nitakayoilipa, ninakwenda kuilipa, ili kwenye ulimwengu nilioumba wa mimi kuwa shirika na mwanadamu niliyemuumba kwa sura na kwa mfano wangu, iwe hivyo. Akamtoa yeye peke yake, hana wawili, moja tu, mwana wake wa pendo lake Yesu. Kama Mungu wa mbinguni alitoa kile kikubwa sana cha mwisho alicho nacho Ili wewe uje uishi na yeye mbinguni kwake. Hajasaza kitu leo. Hakuna ambacho anakwenda kubakiza asitende kwako. Hakuna. Hakuna, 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 hakuna ambacho Mungu aliyekuumba anakwenda kuona ni cha gharama sana. Mpaka hiki nacho nipoteze kwa ajili ya Magreti, mpaka hiki nacho nipoteze kwa ajili ya Anderson, hata hiki nacho nipate hasara kwa sababu ya Simon. Hapana, hata hiki nacho nipate hasara kwa sababu ya Elizabeth. Hapana. Hakuna ambacho Mungu hayuko tayari kupata hasara kwa ajili ya kuwa na wewe. Hakipo. Hakipo. Na yule aliyekuishtaki kwake, yule aliyekuishtaki kwake kasema Elizabeth mfutilie mbali. Kaja akasema Moses mfutilie mbali, afai. Kaja akasema Joel, Rogate, Alexander mfutilie mbali. Yule aliyesema futilie mbali, yule aliyesema utupwe mbali na Mungu akusahau, akatoa na sababu za ni kwa nini utupwe mbali. Si unaona wewe anavyokutukana? Si unaona anavyolewa? Si unaona wewe anavyoiba? Huyu hawezi kuwa mtu wako huyu, anaiba namna hii. Huyu hawezi kuwa mtu wako huyu, mzinzi namna hii. Huyu hawezi kuwa mtu wako huyu. Huyu unamjali ya nini huyu mtu ambaye ameua watu wengi namna hii? Kuanzia mkutano huu uanze juzi na jana na leo, inua mkono wako mmoja juu, nikuambie kitu. Hauna shtaka lolote kwa Mungu, amekuweka huru. Hauna shtaka lolote. Hauna shtaka lolote. Hauna. Kama wapo waliokuwa na kushtaki, wanamwambia Mungu, huyu ni mwizi, ameshindikana huku mguu. Ah, huyu ni mnyang'anyi. Ah, huyu ni jambazi. Ah, huyu ndiye mlevi, ametushinda huku. Hata amefungwa mara nyingi sana, imeshindikana. Ai, huyu ni kahaba kabisa, ametupa hata watoto, ujauzito anaondoa na tupa chooni. Ah, huyu ni mshirikina mchawi, mwangalie jinsi anavyochoma uvumba usiku. Angalia jinsi ambavyo amejaza vinyago na sanamu chini ya kitanda na mvunguni mwa kitanda. Shusha mkono wako. God bless you. Pale msalabani Golgotha, Yesu amemaliza kubatilisha hukumu yako ya mauti. Hakuna wa kukushtaki. Hakuna. Hakuna wa kukushtaki. Hakuna. Na Mungu alifanya hivyo, akampeleka mwanae pekee pale msalabani Golgotha, akamwambia, sintaiona hukumu juu ya mwanadamu yoyote mgumu wala duniani yeyote unayekwenda kusulubiwa msalabani kwa niaba yake, kwa niaba ya makosa yake, kwake huyo mwanadamu yamekwisha.
Inua mkono wako mmoja juu, sema asante Mungu uliyeniumba. Hukumu yangu yote ya makosa yangu yote mbele ya macho yako, hukumu yangu yote imekwisha. Amebeba hukumu yangu mwilini mwake Bwana wangu, msamaha wangu, yeye Yesu Kristo mpatanishi wangu, akahukumiwa auawe kwa niaba yangu pale msalabani Golgota, ili mimi unikubali. Na ameshauawa, na ameshazikwa, na ameshafufuka, na amesharudi juu mbinguni kwako. Amemaliza kazi uliyomtuma ya kunihesabia haki. Asante Yesu. Shusha mkono wako. Ndiyo maana leo mugumu yeyote, mtu yeyote mji wa Mugumu, atakutendea kila kitu ambacho unataka akutendee, kama baba au mama mzuri anavyomtendea kila kitu mtoto wake mzuri. Sasa nataka ujiulize, unataka nini? Nataka ujiulize leo, unataka nini? Siku ya leo nataka wewe ujiulize kwenye mkutano wa leo, Mungu Muumba, nataka nini kwako? Nataka wewe uweke hilo swali moyoni mwako. Mimi Mungu wa mbinguni nataka hiki, nataka hiki. Kwa maana baada ya Yesu kuuawa kwa ajili ya makosa yako, kila ambalo Mungu alilo nalo ni halali yako kuanzia leo hii. Kila ambalo Mungu analo kwa ajili yako ni halali yako, bila kujali jina lako na kabila lako. Kila ambalo limepungua kwako ni halali yako. Atatenda leo. Ni msiba gani umelemea nyumba yako ya kulala, chumba, familia? Ni dhiki gani imelemea familia yako, kama unayo familia? Ni dhiki gani? Ni mzigo gani mzito? Ni mahangaiko gani yamelemea ubongo wako? Ni jambo gani limekuondolea usingizi miaka 40? Ni jambo gani limefanya moyo wako unafadhaa miaka 70? Ni neno lipi limekuwa gumu kwako wewe mwanamume mwenye familia? Neno lipi gumu? Mimi nazungumza haya ili ujiandae kwa anachokwenda kukutendea leo. Nazungumza hivi ili ujiandae. Ujiandae. Ni neno lipi gumu? Na mtaliona hapa akitenda, sio kesho. Nje ya mwili wako, ndani kwenye maisha yako, maisha, jumla ya maisha yako, ni neno gani limeshindikana? Neno gani limeshindikana? Jambo gani umekabiliana nalo? Unalala, unaamka, unapanga.
Unakabiliana nalo, miaka imeenda, bado halijawezekana. Unafanya mikakati ya aina nyingine, miezi inaenda, bado halijafanyika, limegoma kwenye maisha ya kwako, maisha ya kwako yote, iwe ni shambani, iwe ni kufuga ng'ombe, iwe ni masomo ya kwako, masomo nasoma, kila ukifanya mtihani unafeli tu, natamani watoto wako wasome, kila ukitafuta malipo imeshindikana tu, ama wakisoma shule hawaelewi. Ni kwa mke wako, kuna jambo ambalo kwa mke wako limeshindikana. Kama ni hospitalini umeenda, kama ni kutafuta hela umetafuta, ni nyumba unataka kujenga nyumba, umechukua mitaji, ni madeni tu. Naongea habari ya maisha yote, in totality yote. Makesi mahakamani tu, madeni mengi tu. Wewe ni mkazi wa Mbeya au ni mkazi wa Dar es Salaam, yalivyoharibikia mambo huko Mbeya, umelazimika kuja huku Mugumu, maana kule wanakusaka. Au Tabora, watoto wamekukimbia, umejidharau, mimi ni mwanamume wa namna gani, nimeshindwa kuangalia familia. Haya yote ninayozungumza na ambayo nikizungumza sitamaliza kuhesabu, msababishaji wa haya yote ni nguvu ya mauti. Kuna mtu duniani msiyemuona anaitwa nguvu ya mauti, nguvu ya mauti, nguvu ya kuharibu kila jambo jema. Njoo kwenye mwili wako. Alikuja mama mmoja nyumbani kwangu saa kama hizi, kaja mbio mbio, niko hapo mlangoni, beba mtoto mgongoni. Lakini nikashangaa mtoto mbona ni mkubwa tu, mtoto wa miaka karibu 7, 6 hivi, wa kiume. Nikasema huyu amekosea njia na lengo la kuja kwangu. Akaingia hapo mlangoni, mama una shida gani? Karibu, unakuja kwangu au unaulizia? Akasema nakuja hapa. Analia mama, anashindwa hata kunyanyua mguu kuingia ndani. Nikamwambia mama, tatizo ni nini? Mbona unalia? Akasema nafuu, Mungu amchukue mtoto wangu. Kaa basi mama unielezee. Akasema mtoto wangu amezaliwa na tobo kwenye moyo. Moyo wa mwanae kuna tobo, tundu kwenye moyo wake tangu amezaliwa. Sasa ana miaka karibu 6, mtoto wa kiume. Kwa hiyo mama amepewa sindano za kumdunga mwanae. Masaa mawili matatu mwanae anazimia. Mdunge hii sindano, baada ya masaa anazinduka. Kisha siku moja mwanae amezimia, mdunge sindano, baadaye anazinduka. Kwa hiyo mama hivi akinizungumzia hapa, ndio amevuka barabara ya lami kuingia nyumbani kwangu, ametoka hospitali. Kuna hospitali inaitwa hospitali ya Patandi hapo ng'ambo ya barabara tu na nyumbani kwangu. Kaniambia mwanangu, nafuu Mungu amchukue. Sasa mama nikamuuliza, umekuja kwangu kufanya nini? Nikamwambia, akaniambia nimekuja umuombee. Nimuombee kwa nani? Akasema kwa Yesu.
Nikamwambia, umewahi kumuona mtu ambaye ameponywa na Yesu? Kasema mimi sijawahi kuona. Sasa mbona umemleta kwangu? Nasema nimwombee kwa Yesu. Mama anaona kama namuuliza mambo mengi ya kumsumbua. Anasema basi Mungu amchukue tu. Yesu akaninongoneza hapo hapo sebuleni. Yesu akaninongoneza. Na mimi nikamjibu huyo mama hilo jambo ambalo Yesu ameninongoneza. Nikamwambia jinsi ambavyo Yesu ameninongoneza. Nikamwambia mama, sasa ondoka, Yesu ameshamponya mwanao, hana tobo tena. Yule mama hakuelewa kabisa, kwa sababu alikuja ili nimwombee mwanae na hajaona nimefanya maombi. Mama akanitazama, akaishiwa nguvu. Akanitazama kwa macho ya huruma, akaishiwa nguvu. Nikamwambia mama, nenda sasa. Yesu ameshamuondolea mwanao tobo, nenda. Na baada ya kumwambia Yesu ameshamuondolea mwanao tobo, lile tobo alikuwepo tena mpaka leo ni kijana mkubwa. Unataka Yesu akutendee nini leo? Ni hilo tu. Unataka wewe Yesu akutendee nini? Wewe yeyote umo nyumbani kwako, iwe huku labda ni nyumbani kwa waziri fulani, iwe wewe ni waziri mmoja wa Tanzania. Hata ingelikuwa sasa ile magari pale ni mmoja wapo yuko rais wetu wa Tanzania, na yeye angesikia huo ujumbe, unataka Yesu akutendee nini? Namuuliza hilo hilo tu. Unataka akufanyie nini? Usibakize. Nataka aniondolee kwikwi, lakini kuhusu kensa kwenye damu, hiyo nimezunguka nayo sana. Hiyo hiyo kensa kwenye damu ndio ambayo nataka umwambie. Hiyo hiyo. Hiyo hiyo ya mke wako ambaye amekaa miaka 30 hajajaliwa mtoto, ndilo ambalo Yesu anataka umwambie akutendee hilo leo. Hilo hilo. Macho yako hayaoni. Unataka macho yako yaone. Umepoza. Umepoza huko unakosikia. Kama uko hospitalini, hospitali hapa sijui iko wapi. Umepoza. Umevunjika miguu yote miwili. Ukiziwi. Una ugonjwa wa kisukari. Una blood pressure. Una ukimwi. Una corona. Una mtu ambaye umeshahakikishiwa na daktari kwamba afikishi Jumapili kesho kutwa. Kamleteni huyu mtu na machela na kitanda chake, mumleteni hapo kiwanjani. Alafu nimuulize swali, wewe mtu ambaye daktari amekuambia ini lako limeshaoza, haumalizi Jumapili, unataka Mungu aliyoko juu mbinguni akutendee nini? Unataka kuvuvue? Akisema ndio, mtaondoka naye hapa akitembea kwa miguu yake. Twende kwenye neno. Twende sasa kwenye neno. Alafu uone Yesu akitenda kwenye neno lake. Twende sasa. Marko mlango wa 5.
Yuko mama yako yuko Muhimbili, wanasema yuko Ocean Road. Unaye mama yako au dada yako au shangazi yuko Ocean Road, wanasema watamkata ziwa. Pigie simu sasa hivi, pigie simu, mwambie hapana, mwambie daktari usikate ziwa langu. Nakwambia kweli. Umesahau tu, hujafahamu kwenye ubongo wako kwamba Mungu muumba ni nani. Twende kwenye Marko. Mungu muumba ni nani? Nisomee neno sasa, nina nusu saa tu. Nisomee Marko mlango wa 5 mstari wa 21. Alafu utaruka baada ya kusoma 24, utaruka utaenda 35.
Tasoma. Hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia makutano makuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomwona akaanguka miguuni pake, akamsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa,
Binti yangu mdogo yu katika kufa.
na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi.
Binti yangu mdogo yu katika kufa. Binti yangu mdogo yu katika kufa. Na kuomba uje weke mkono, anamwambia Yesu, naomba uje weke mkono juu yake. Yeye hana mkono. Naomba uje weke mkono juu yake. Binti yangu yu katika kufa. Wewe unadhani nilipokuambia leta mtu ambaye anakaribia kufa nimekufanyia dhihaka? Unadhani niliposema kama kuna mtu nyumbani kwako yu karibia na kufa, wai na bodaboda kamleta hapa sasa hivi, unadhania nilikuwa nafanya labda aina fulani kidogo ya kuchekesha au labda mzaha? Binti yangu yu karibia na kufa. Anamwambia Yesu, anamwambia Yesu, mwambie Yesu leo uone kwenye uwanja huu. Mwambie Yesu leo, mama yangu tunamsubiri wakati wote. Mwambie Yesu leo, mwambie leo kwenye uwanja huu, mimi na wewe. Mwambie leo kwamba kuna mgonjwa wako mahututi yuko Moi, Dar es Salaam. Mwambie leo hapa kwenye uwanja huu, sio kesho, sio usiku, yu karibu kufa, yu karibu kufa. Mwanangu, binti yangu mdogo yu karibu kufa. Hajasema ni anaumwa malaria wala kichwa. Mwanangu, binti yangu mdogo ndio hivyo anakata roho. Unaye mtu anayekaribia kukata roho leo kwenye Mugumu, leo kwenye uwanja huu, Mungu aweke historia. Mungu aliyoko mbinguni aweke historia. Ataweka historia ili wale wanaoitwa, wanaoalikwa juu kwenye uzima wa milele wajiandae kupaa juu. Ataweka historia Mugumu. Subiri uone ambacho atakutendea yeyote ulioko leo hapa na utakayekuja kesho. Mtasimuliana, itashindikana kuhadithiana. Ifikapo Jumapili, mji wa Mugumu hautaelewa kabisa ni mambo gani haya yametendeka kwa hizi siku 8. Mugumu haitaelewa. Serengeti itataharuki, mkoa Mara. Mwadhani habari za Yesu kusulubiwa msalabani ni simulizi, ni maongezi ya Kikristo? Hapana. Binti yangu yu katika kufa, na kuomba sana uje mwekee mkono apone aishi. Ndiyo akasema,
Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata, Wakimzongazonga.
Yesu akaenda na huyo mtu anayesema binti yake yu katika kufa. Yesu akamuitika akamwambia, twende zetu tufuatane. Wakafuatana, wanaelekea nyumbani kwa huyo mtu anaitwa Yairo. Ruka, nenda kwenye mstari wa 35.
Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu?
Binti yako amekwisha kufa na jeneza tayari. Ya nini kuendelea kumsumbua sumbua Yesu? Afanye nini katika hatua hii? Afanye nini katika hatua hii? Ndiyo.
Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakacheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana, akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mashangao makuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Amen.
Kaamuru apewe chakula. Weka kwenye ufahamu wako kwamba Mungu ni nani. Naomba uruhusu ufahamu wako. Unaona lile jua limeishia kule. Anaweza Mungu huyo tunayemzungumza hapa, ukaona tukiwa hapa hapa lile jua limerudi lilikotoka. Anaweza. He can do it now. Anaweza kufanya hivyo tukiwa hapa. Anaweza. Anaweza tukiwa hapa, tukiwa kwenye ardhi hii, kwenye uwanja huu. Ukaona huu uwanja tulioketi umenyanyuka juu kama nyumba ya ghorofa. Anaweza. Anaweza. Anaweza kushika wote tuliokaa hapa. Unaona hili wingu limeelea juu, tukaelea juu kama ndege bila kudondoka. Anaweza. Anaweza. Usisahau, usisahau kwamba Mungu ndiye aliyeweka mbu. Mbu yule aletayo malaria ndiye aliyesema mbu wawepo. Mbu akishindana na wewe, usidhani na mbu anashindana na Mungu aliyemweka huyo mbu. Hapana. Usimwangalie mwanadamu anayekuchoma kisu, akachoma mwenzake kisu, mwenzake akadondoka, ukadhani eti na Mungu na yeye kuna kitu kinaweza kumchoma kisu akadondoka. Vitu vyote unavyoviona, kuanzia unyayo wa miguu yako na pumzi ndani mwako na hili jua na nyota na hii mvua na hilo ziwa la Victoria na wanyama wa mwitu na ndege wa anga na macho yako na figo yako na ini na shingo yako, ni vitu Mungu ametengeneza kwa mikono yake. Haviwezi kushindana na yeye, haviwezi. Kama vile ambavyo na yeye shetani alikuwa anaitwa Lucifer, hawezi kushindana na yeye. Mauti haiwezi ikashindana na yeye Mungu. Kifo kinakutishia wewe na mimi.
Kifo hakimtishii Mungu wa mbinguni. Akisema kifo kiondoke, kinaondoka. Akisema uhai uwepo, unakuwepo. Akisema mtoto aumbika, anaumbika. Akisema mifupa ya mtoto mchanga irefuke ndani mwa huo mwili, inarefuka. Akisema macho yako yaone, anaona. Huyo ndiye Yesu. Huyo ndiye Mungu. Kilichokufanya wewe na mimi maisha yakawa tufani, kilichofanya wewe na mimi maisha yetu yakakumbwa na tufani, yakawa na mateso, hatujui tunakokwenda, tunakotoka, ni yale mabaya, makosa, dhambi, uovu ambayo tulikokotwa na yule mwovu. Alipomaliza Yesu kufidia makosa yetu msalabani, Mungu aliturejezea uso wake. Mungu alirejezea kwetu amani yake, pendo lake, uwezo wa sisi kukaa salama. Anafanya hivyo leo, sasa hivi. Alifanya jana, atafanya kesho, atatenda jambo mugumu. Mkutano ukisha Jumapili, mugumu hii itaweka alama. Sikiliza ambalo tumelisoma na dakika 20. Alafu wewe unataka akutendee nini Mungu wa mbinguni leo? Unazo dakika 20 za kumwambia unataka nini, na ukajiandae kesho uje na jipya, na kesho kutwa uje na jipya tena, mpaka amalize yote unayotaka mema, na jema lako la mwisho akupe uzima kuishi na yeye mbinguni milele. Nisikilize, mtu mmoja alikuwa anaitwa Yairo, tumemsoma hapa. Akasikia Yesu yumo kwenye ile eneo la kwa Yairo. Kule nyumbani kwake Yairo alikuwa na binti yake mdogo, ana miaka 12. Yairo amemuuguza. Yairo amemuuguza, amemtibu, amempeleka kwa madaktari, amemaliza hela, kama ni kukopa amekopa ya kumtibu mwanaye, imeshindikana. Akasubiri afe, akasubiri afe. Ikatokea kabla mwanaye hajafa, Yairo akakutana na Yesu. Neno linasema akamwangukia Yesu miguuni, akamwangukia Yesu miguuni, kama unavyofanya wewe leo. Akamwambia Yesu, mwanangu, binti yangu mdogo, ndio hivi anakata roho, naomba uje nyumbani kwangu umwekee mkono aishi. Wakaongozana na Yesu. Walipokuwa njiani, tusimame juu. Asante sana. Kama yuko kiwete asimame juu. Tusimame juu. Asante sana. Sasa nitegee sikio, kwa sababu wakati wako ndio huu. Sasa sikiliza. Wakati Mungu sasa anaenda kutenda jambo kwako, hawezi kusimulia. Hawezi kusimulia analokwenda kukutendea leo. Lolote. Lolote. Hata kama kwenye viungo vyako, kwenye mifupa kuna chuma zimewekwa, Hakuna yeyote aliyoko mahali hapa atafanywa operation yoyote kwa maisha yako yaliyobakia. Hakuna atakayeondoka hapa hakuna tatizo lolote lolote umezaliwa nalo. Hawaondoke hapa viziwi wakiwa viziwi. Hakuna mtu anayekwenda kufa. Nyumbani kwako haendi kufa mtu, hata kama yuko Sumbawanga. Mkumbuke wakati dakika 5 zijazo tutakapoanza maombi hapa, dakika kama 5-10 zijazo, mkumbuke aliyoko Sumbawanga, kama ni mama, dada, hafi mtu. Amelazwa hospitali, amewekewa mirija kwenye pua. Ni wewe, shingo yako, moyo wako, lolote ni lolote. Ni saa yako sasa, ni saa yako. Ondoka hapa sasa na kila jema, kila jema, anzia chakula, mavazi, viungo vyako, vidole vya miguuni, mpaka nywele za kichwani, pua, masikio, shingo yako, masomo, chumba chako cha kulala. Kama wako kunguni waondoke. Na maanisha Yairo akaenda akamsujudia Yesu. Kama Yesu hakubakiza uhai wake, hakubakiza, hakusema mimi siwezi kwenda kuuawa, jamani kuuawa, jamani kuuawa. Hakubakiza uhai wake. Akasema niue kwa ajili ya wale watu kwenye ule mkutano, niueni msalabani ili apate kila jema toka kwa Baba yangu wa mbinguni. Iondoeni roho yangu. Yesu hakusema ondoeni kidole. Yesu hakupata hasara ya shamba ili wewe Mungu akuponye. Sio kwamba Yesu aliachilia ng'ombe 20, wacha nipata hasara ya ng'ombe 20. Wala sio kwamba Yesu alisema basi Mungu, sharti lako la kuwaponya hao watakatifu wako kule Mugumu ni mimi nipoteze jicho. Jicho tu. Basi kama ni jicho tu sintabakia na hili moja. Ni roho yake. Ni roho. Akateswa masaa 6 msalabani, akiuawa tu pale Golgotha, ili wewe kila jema toka kwenye kiti cha enzi, kila jema, kila jema unalotaka kwa Mungu aliyekuumba uwe nalo, kila jema na jema mpaka uishi milele na milele na Mungu. Yesu alikuwa tayari kutoa kila la kwake, roho yake. Atatenda leo kitu cha ajabu kwako. Yairo akamwambia Yesu, naomba binti yangu anakufa. Yesu akamwambia twende tukamuone huyo binti. Walipokuwa wangali njiani, habari zikaja zimetoka kwa Yairo. Watu wamekuja wakamnongoneza Yairo, wakamwambia, ya nini kumsumbua huyu mwalimu? Yaliyokwisha kukupata sasa Yairo hayabadiliki. Mwanao ameshakufa, huna tena mwanao. Nisikilize, ni mangapi kwako ambao umekwisha kuweka pembeni kwamba hayo usihangaike nayo tena, yameharibika, yameshindikana, yamekuwa ni tatizo la kudumu, hautaweza tena kuwa na suluhu. Ni mangapi? Utaona leo Mungu akitangua yote. Nisikilize, ni mangapi ambapo wanawake wangapi wapo Mugumu na Tanzania? Niliwahi kwa kutembea, umetolewa viungo vya uzazi, wewe hautajaliwa mtoto tena. Ni mambo mangapi ambayo mme wako, mke wako, jirani yako, rafiki yako ameshakwambia kata tamaa hilo, kata tamaa, kata tamaa. Amna, sasa unahangaika nini? Wangapi kule hospitali wameambiwa rudi nyumbani na mgonjwa wako, Mangapi ambayo mama yako mzazi, mme wako, jirani yako, marafiki zako wameshakwambia na umeshaamini na umeshaacha pembeni? Ni wangapi ambao wameshaambiwa sasa wewe acha tu, hamna la kufanya, hebu nipe masikio. Ni mangapi ambayo umeshafuta kwenye mawazo yako na kwenye moyo wako, kama jinsi walivyokuwa wanamwambia Yairo, mwanao ameshakufa. Sasa wewe jihesabu kwamba anza kuwaza habari ya mazishi tu, fanya mpango wa mazishi tu, na kaburi liweke wapi? Ndio tumekuja sisi kukuletea hiyo taarifa. Taarifa ngapi ambazo wewe mwenyewe mawazo yako yameshaweka pembeni, hili limeshashindikana, nisihangaike nalo, nisilipotezee pesa, nisilipotezee muda. Labda ni nyumba, nimehangaika na nyumba yangu kama itakuwa na amani. Nimehangaika na mume wangu kama atakuwa na amani. Nimehangaika na mtoto wangu kama atanirudia. Nimehangaika na huyu mke wangu kama atatulia. Ni lipi ambalo umeshakata tamaa kabisa? Yairo akaletewa jambo ambalo anaambiwa sasa, ya nini wewe bado unazungumza habari ya mwanao, na mwanao sisi kule tumeacha ukichimba kaburi. Na Yairo alikuwa bado anang'ang'ana tumaini la mwanaye, mwanaye, mwanaye apone. Sasa ameshaambiwa wewe ondoa mawazo ya mwanao kupona. Unaambiwa ondoa mawazo wapi? Hilo hilo ambalo umeshaondoa mawazo imeshindikana, ndilo ambalo Yesu anakwenda kutenda sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Na itakuwa ni alama mji wa Mugumu, na kesho atatenda mengine, na kesho ataweka alama duniani, maana Mungu ni mkuu. Anataka kukuambia Yesu ni nani mwanaye. Mtaona maajabu yanayopitiliza kwenye mji huu, na Tanzania itazungumza na dunia itashindwa kuamini tu. Yesu akamwambia Yairo, umepokea taarifa za kwamba sasa kata tamaa? Ni ndio, ni ndio, ni ndio, ni ndio. Usiogope, mimi ni Mungu wako. Anamwambia usiogope, kwenye mabano, mimi ndiye Mungu, kwangu kila jambo ni jepesi. Usiogope, amini tu. Wakaondoka wakafika nyumbani kwa Yairo. Alichofanya Yesu ni kwamba aliingia nyumbani kwa yule maiti, binti yule, akakuta kweli yuko hapo, wameshafunika macho, wanavyofunika macho. Alichofanya Yesu ni kwamba aliingia pale ambapo kwenye kile kitanda ambacho yule binti Yairo amelala. Alichofanya Yesu, alimwambia msichana na kuambia inuka. Basi ikaisha. Msichana akainuka akaenda huko nje akacheza huko nje. Njoo kwenye uwanja. Weka mkono wako mahali ambapo pana ugonjwa wa kwako. Weka mkono wako, kama ni kwenye macho, weka kwenye macho. Kama ni kwenye mgongo, kwenye shingo, moyo, tumbo, ni kitu gani kimekuwepo kwenye mwili wako? Weka mkono wako kwenye tumbo, weka. Funga macho yako. Sema maneno haya nayo kwenda kusema. Na kushukuru Mungu wa mbinguni. Na kushukuru Mungu wa mbinguni. Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo, Mwokozi wangu, Bwana wangu, aliyeondoa hukumu yote ya makosa yangu kwenye nafsi yangu, akahamishia mauti yangu kwenye mwili wake juu ya mti wa msalaba. Kwa mauti yangu ya dhambi zangu akahukumiwa kifo. Ameshanifia, ameshabatilisha mauti yote rohoni mwangu na mwilini mwangu. Baba Mungu mwenye haki, nakushukuru kwa kumpeleka kwa ajili yangu msalabani mwanao Yesu, akahukumiwa hukumu ya dhambi zangu.
Ninatubu leo, ninatubu leo katika jina lake Yesu Kristo, makosa yangu, dhambi zangu, maovu yote ambayo yangenitenganisha na wewe Baba yangu ulioko mbinguni, nisamehe, nisamehe, nisamehe kwa damu ya Yesu, niokoe kwa damu ya Yesu Kristo, nikubali uninunue kwa thamani ya damu ya mwanao Yesu. Niko mautini, niko mautini, mauti imejaa kwenye roho yangu na kwenye mwili wangu na viungo vyangu, kwa sauti kubwa, na viungo vyangu na kwenye viungo vyangu, viungo vyangu, anzia kichwa hadi nyayo za miguu yangu na masikio yangu na macho yangu na moyo wangu na tumbo langu na mapafu yangu na figo yangu na kibofu na maisha yangu yote, anzia utosi hadi kiwiliwili na nyayo za miguu yangu. Baba Mtakatifu, nimesongwa na mauti kwenye roho yangu, mauti ya dhambi kwenye mwili wangu, maradhi yaletayo mauti yamekalia viungo vyangu vyote. Nisamehe toka mbinguni kwenye kiti chako cha enzi, Mungu wangu uliyemponya binti Yairo aliyekuwa katika kufa, niponye, nisamehe, niokoe, nitendee kila la huruma, kila la huruma. Huruma yangu ni kwako tu, ni kwako tu. Sogea karibu na jukwaa. Huruma zangu ni kwako tu. Sogea, mkutano kule nyuma. Katika jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwenye damu ya msamaha, nisafishe Baba, nimwagie Roho wako wa ukombozi, Roho wako wa uzima, Roho wako wa kuniponya, Roho wako wa masamaha, Roho wako wa kuangamiza kazi zote za shetani mwilini mwangu. Pepo wachafu, pepo wa maradhi, pepo wa magonjwa, pepo wa kumwasi Mungu, pepo wa jehanamu. Saa ya Yesu, maisha yangu ndiyo hii. Saa ya Yesu, maisha yangu ndiyo hii. Kwa jina la Yesu, toka, toka pepo, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti, toka sasa, nenda pepo chafu, pepo wa kuzimu, toka kwenye macho yangu, pepo kipofu, pepo kiziwi kwenye moyo wangu, kwenye figo zangu, kwenye tumbo. Paza sauti, ndio saa ya Bwana ya kuponya. Paza sauti, ndio saa Yesu ameanza kuponya. Ponya leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Paza sauti ninyi sasa, makutano. Yesu, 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 unatokea sasa, unanitokea. Asante kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu yako umenitokea, unaniokoa. Ndio Yesu ameanza kutenda mambo magumu. Inua mikono juu, nisemeje? Sema katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, ndio maajabu nimekuambia utatenda leo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Bwana Mungu wa mbinguni ameshuka. Mungu wa mbinguni na nguvu zako za milele na uweza wako, na uweza wako wa milele, wa uweza wako wa milele. Yesu, ponya wangu, uniponye na mauti, uniponye na mauti. Inua mikono juu, uniponye Yesu, na kushukuru mponya wangu Yesu, uniokoe na mauti, roho yangu, moyo wangu, figo zangu, miguu yangu, macho yangu, niishi. Yesu, Yesu, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muwe wazima. Anza kushukuru, anza kushukuru peke yako, anza kushukuru, mwambie Yesu asante. Anza kushukuru, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante kuniponya. Inua mikono yako juu, inua mikono, usinyamaze kabisa, usinyamaze. Hicho ambacho nataka Yesu akutendee, anza kumwambia jambo gani gumu unalotaka Yesu akutendee, anza kumwambia kwa jina la Yesu. Pepo wachafu kwa jina la Yesu toka kwenye makutano yote kwa jina la Yesu. Pepo wachafu toka, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti. Magonjwa yote toka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kazi zote za shetani toka kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ya shetani, kazi zote za shetani kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo wachafu, pepo wachafu, Pepo chafu, kazi zote za mauti, kwa jina la Yesu, magonjwa yote, magonjwa yote, mauti yote, kwa jina la Yesu, muondoke na hao watu. Ni wazima, ni wazima, ni wazima, kwa jina la Yesu aliye hai. Mlete hapa baba. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umtoke.
Wengine wapande hapa jukwani, jukwani.
Mshikeni kama mtu, mshikeni. Pepo mchafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, kwa jina la Yesu aliye hai, pepo mchafu, ninakuamuru kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninakuamuru mtoke mwanamke huyu, usidhuru maisha yake, usimrudie tena, peleka kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ataweka alama katika mji wa Mugumu, historia dunia, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pepo mchafu, na kuamuru mtoke mwanamke huyu, wala usimdhuru. Mpeleke, hebu mleteni. Oh, haleluya. Baba Mungu mwenye haki, nakushukuru. Kwenye kiti chako cha enzi ameketi mkono wako wa kuume, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliyeketi mkono wa kiti cha enzi cha kuume, na kuamuru mtoke kwa jina lililo hai la Yesu Kristo, wala usimdhuru. Toka uende, usirudi tena kwake. Peleka kule. Baba Mungu mwenye haki, kwa jina la Yesu, kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha enzi cha utukufu wako Mungu, naamuru kwa jina lililo hai lenye mamlaka mbinguni na duniani la Yesu Kristo, pepo mchafu na kazi za mauti toka kwa mwanamke huyu, usimdhuru hata milele. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maelfu yamejaa kwenye wingu, maelfu ya majini yamejaa. Bwana ataweka historia, ataweka historia kwenye mji wa Mugumu. Amesema juzi ataponya Mugumu, historia ataiweka kwa jina la Yesu. Mlete yule mwanamke, mlete yule mwenye majini sijui elfu ngapi. Wanaume hata 20 wenye nguvu wameshindwa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, majini yote, majini yote, pepo majini. Unasikia? Unasikia simba, majini simba. Kwa jina la Yesu aliye hai, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, elfu ngapi umo ndani, mtoke mwanamke huyu, na usimdhuru wala usimrudie tena. Usimuumize mkimshusha hapa.
Pokeeni, mpelekeni.
Leta hapa. Asante Mungu, asante Mungu. Sogea kule. Asante Mungu uliye hai, Mungu wa Israeli, Bwana wa majeshi, Mungu Bwana vita. Kwa jina, haleluya, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la yeye aliyefufuka mautini, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamuru idadi yote ya pepo majini kwenye mwili huu na nafsi, usidhuru roho yake, mtoke uende, usirudi tena. Mwili huu ni hekalu lake Mungu kwa uzima wa milele, kwa jina la Yesu Kristo. Baba Mungu mwenye haki, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, ninakuamuru kwa jina la Yesu, pepo ulioko ndani mwa kiumbe hiki, Kwa jina la Yesu, pepo wa aina yoyote kwenye kiumbe hiki, na kuamuru mtoke mwanamke huyu, usimdhuru na usimrudie tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Inua mikono juu, punga juu, punga, punga tu, punga. Anakupenda upeo Mungu akamtoa mwanawe Yesu. Piga simu kila mahali kwa mtu unayemjua popote duniani, kuelezea matakatifu ya ajabu hayasimuliki kwenye mji wa Mugumu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu, sema Yesu, nimekuona Mungu wangu, nimekuelewa Mungu wangu, umeitokea Mugumu. Mungu wangu, umeitokea Tanzania. Mungu wangu, umetokea maisha yangu. Mungu wangu, nitakuishia. Asante Baba, ninaenda nyumbani, ninaenda nyumbani. Sijui jinsi ambavyo nitafanya shangwe na familia yangu kwa maajabu ambayo umenitendea. Umeniponya, umenisamehe. Nimeona mbingu zimefunguka mlango, naja mbinguni Mungu, kwa jina la Yesu. Peni Yesu makofi ya ajabu. Asante sana, asante sana.